Hapa nchini linashirikiana na kaunti 15 kutumia ardhi ya ekari 100. Hii ni katika masuala ya kupanda miti aina ya mianzi kama sehemu ya juhudi zinazoendelea na za kuhifadhi maji pamoja na masuala ya udongo hapa nchini. Mhifadhi mkuu wa misitu hapa nchini Julius Kamau amesema kwamba mpango huo pia unakidhia kampeni ya sasa ya kitaifa ya upanzi wa miti.
Mhifadhi mkuu wa shirika la kuhifadhi misitu hapa nchini Julius Kamau amesema nchi hii imeimarisha juhudi za kuongeza kiwango cha misitu kutoka asilimia 7.2 hadi asilimia 10.
Hectares here with bamboo, but we'll be doing another 100,000, another 100 hectares to rehabilitate with bamboo. As you know, the importance of bamboo is purely conservation, and we want to conserve our forests.
Kamau amesema baadhi ya kaunti zilizo na hali nzuri ya hewa zimepitisha asilimia 10 ya kiwango cha misitu, huku zile zilizo na hali mbaya ya hewa zikisaidiwa kutimiza lengo hilo.
Forest adjacent community become our first ambassadors for conservation, and without their support, it's difficult for Kenya Forest Service to achieve its goal. And that's why through this program, we have gone ahead in terms of supporting the communities in terms of livelihood improvement, because even on their farmland, we are supporting them to grow trees, fruit trees, woodlots, to improve their economic livelihood. If they do have an improved livelihood, then there is less dependency on forest resources. And not only about trees, because they will plant a tree today, but before you benefit from the trees, about 5 years. Between now and then, what are they going to be doing? And therefore, we have come up with very many income-generating activities, including apiary, including fish keeping, so that they have somewhere they can go to.
Miti ya mianzi hutekeleza wajibu muhimu kwa mazingira na kupunguza kiwango cha mwangaza na kukinga dhidi ya miale mikali ya jua. Miti hiyo pia hupunguza hadi asilimia 35 ya hewa ya carbon dioxide na kusambaza hewa ya oxygen zaidi. Akitathmini kiwango cha mimea katika msitu wa Njukiini, kaunti ndogo ya Mwea, Kamau alitoa wito kwa umma kuhimiza fursa na mikakati iliyowekwa ili kuongeza kiwango cha misitu. Aliongeza kuwa zaidi ya shilingi milioni 10 zimetengwa ili kufadhili shughuli za kuzalisha mapato zinazonuiwa kuhifadhi mazingira.
We have supported them to invest in fish rearing. Have the tilapia, they have the catfish, and they even have the aesthetic.
Kwingineko, wakazi wanaoishi karibu na mto Voi katika kaunti ya Taita Taveta wametakiwa kutunza mazingira na kupanda miti mara kwa mara.
Juu ya upandaji wa miti na vile tunatakiwa tufanye na zile miti tunatakiwa tupande ndio tuweze kufikisha lengo la Kenya la kupata 10% tree cover by the year 2022, kwa sababu hiyo ndio malengo ya serikali.
Mhifadhi mkuu wa misitu katika kaunti ya Taita Taveta Charles Kuria amesema ni muhimu kupanda miti zaidi, hususan kwenye kingo za mito ambako shughuli kama vile uzoaji wa changarawe zinatishia kusababisha uharibifu mkubwa.
Ni mto wa maana sana katika kaunti yetu, lakini hata mkiangalia mnaona ni kama mazingira kidogo inaharibika. The river basin ama the river line, hapo unakuta miti imekatwa ama pengine ni bushes zimemea, na tunataka kuhifadhi ndio maji yenye inatiririka kwa hiyo mto iwe ni maji safi na iweze kufikia watu wengi.